Wito pekee ninaotoa kwa wana CCM na wananchi, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wananchi, tunawaomba muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, muendelee kukipa nafasi ya kushika dola na kuongoza katika serikali zetu za mitaa, ili azma ya Chama cha Mapinduzi ya kuleta maendeleo kwa wananchi iendelee kupatikana. Kwa wana CCM, nyinyi nawaombeni mkatuchagulie wagombea wazuri kwenda kugombea kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mtuteulie wagombea wanaopenda watu,
Niroga nyuma mimi kamizia.
mtuteulie wagombea wanaopenda watu, mtuteulie wagombea wanaojua kwamba uongozi ni utumishi, ambao wako tayari kutumikia Watanzania. Mtuteulie wagombea waadilifu, mtuteulie wagombea waadilifu. Msichagulie wagombea wanaopenda magomvi, wenye visasi, wenye chuki. Hawafai kuwapeleka kwa wananchi kuchaguliwa, kwa sababu hawatasaidia nchi yetu. Viongozi wetu wa chama, mnapokwenda kupima watu wa kuwapeleka kwa wananchi, mtazameni kwa makini kila mgombea na mjiridhishe kwamba huyu atakwenda kuwa mtumishi wa wananchi. Wale ambao bado hawajaweza kujifunza au kuwa na hamu ya kutumikia wananchi, wapeni nafasi. Miaka 5 si mingi. Utachaguliwa leo, utachaguliwa baada ya miaka 5. Kwanza sio mingi, pili siku hazigandi. Baada ya miaka 5 mtu atajifunza kwamba uongozi ni utumishi, anaweza kuchaguliwa. Kwa hiyo nawaombeni msisite kuwachagua wenye uwezo kwa kisingizio chochote. Wapeni wananchi wagombea wazuri. Mnahangaika na habari ya korosho, mnahangaika na habari ya mbaazi, mnahangaika na habari ya ufuta. Nataka niwapongeze sana. Kwa miaka michache iliyopita watu wa Mtwara mmepiga hatua kubwa katika kilimo. Kuna kila dalili kwamba habari za umaskini karibu zitabaki hadithi katika mkoa wa Mtwara. Na nawaombeni sana, kasi ya kujiletea maendeleo msirudi nyuma. Kasi ya kujipa maendeleo msirudi nyuma. Muendelee kuchapa kazi kwa juhudi, kuyatafuta maendeleo kwa nguvu zenu zote. Kwa nafasi yake tunaiasa na kuielekeza serikali iendelee na moyo huo huo wa kuhakikisha kwamba pembejeo za kilimo zinapatikana kwa bei nafuu na kwa wakati. Zinapatikana kwa bei nafuu na kwa wakati, ili wananchi wetu waendelee kupata tija ya kilimo wanachokifanya. Lakini vile vile serikali itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba inatafuta masoko. Maana kilimo kikifanikiwa sana, kusipokuwa na masoko, ama vitu haviuziki ama bei inakuwa ndogo sana, na hivyo kuleta hasara kubwa kwa wakulima wetu. Kwa hiyo natoa maelekezo mahususi kwa serikali kuhakikisha kwamba inajielekeza katika kuhakikisha kwamba pembejeo za kilimo zinapatikana kwa wakati, zinapatikana kwa ubora, kwa bei nafuu, lakini pia masoko yanapatikana, ili tukishamaliza kuvuna tuwe tuna sehemu ya kwenda kuuza.